Wengi wa Waamerika wanaamini kuwa serikali ya Marekani ya Joe Biden imetumia fedha nyingi katika misaada kwa Ukraine. Kura ya hivi karibuni kupitia The New York Times imependekeza. Kulingana na matokeo hayo, asilimia 51 ya waliohojiwa wanasema nchi imetumia sana fedha katika Kiev, wakati asilimia 28 wakiamini kuwa kiasi cha sasa kinafaa. Ni asilimia 17 tu wanasema nchi inapaswa kuongeza matumizi ya Ukraine. Vilevile asilimia 53 ya waliohojiwa wanasema misaada ya Marekani kwa Israel ni ya kupita kiasi, huku asilimia 30 ikizingatiwa kuwa inatosha. Na utafiti huo uliofanywa kuanzia Januari 2 hadi 10 ulihusisha watu 2128 kote nchini. Hisia za umma zinaonyeshwa katika utafiti huo zinaonyesha kwamba Wamarekani wengi wanataka Washington kuweka kipaumbele masuala ya ndani badala ya misaada ya nje. Miongoni mwa waliohojiwa, asilimia 60 walisema Marekani inapaswa kuzingatia kidogo matumizi ya ng'ambo na kuzingatia matatizo ya nyumbani, wakati asilimia 38 pekee wanaamini kuwa nchi inapaswa kuendelea kuwa hai katika masuala ya kimataifa. Kura ya maoni pia inaonyesha kwamba asilimia 60 wanaamini kuwa serikali ya Marekani inafuja kila wakati na haina ufanisi, wakati 72% wanasema inafanya kazi ili kujinufaisha yenyewe na ajenda yake, siyo ya watu wa Marekani. Matumizi ya fedha za Marekani kwa Ukraine hivi karibuni yamekuwa yakikosolewa. Hata hivyo, kwa mujibu wa Marco Rubio, mteule wa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, anasema kuwa katika wakati ujao fedha nyingi zitatumika kwa ajili ya masuala ya ndani tofauti na utawala uliopita. Akitoa ushahidi mbele ya kamati ya mahusiano ya kigeni ya Seneti kama sehemu ya uthibitisho wake wiki iliyopita, alisema Marekani haipaswi tena kutoa msaada kwa Kiev kwa muda usiojulikana na kukosoa utawala unaondoka madarakani wa Rais Joe Biden kwa kushindwa kufafanua wazi lengo la mwisho la fedha ilizonazo. Wameingia kwenye mzozo huo. Tulikuwa tunafadhili nini hasa? Tulikuwa tunaweka pesa kwenye nini hasa? Aliuliza, akisema mbinu ya sasa hata hivyo inachukua kwa muda gani? Inachukua si ya kweli, anasema Bwana Marco Rubio. Hata hivyo, Moscow imeonya kwamba msaada wa magharibi kwa Ukraine unasaidia tu kuongeza muda wa mzozo bila kubadilisha matokeo. Imesema iko tayari kutafuta suluhu la kidiplomasia kwa mzozo huo, lakini ikashikilia kuwa suluhu yoyote lazima ianze kwa Kiev kusitisha operesheni za kijeshi na kukiri ukweli kwamba haitaweza kurejesha udhibiti wa maeneo ya zamani ya Ukraine ambayo yalipiga kura ya kujiunga na Moscow. Pia imesisitiza juu ya kutoegemea upande wowote wa Kiukraine, lakini kuondolewa kwa jeshi, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa amani. Hata hivyo, wakati ambapo anakuja rais mteule wa Marekani amezungumza kwamba wakati huu yupo tayari kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, na kwamba amewaagiza wateule wake kufanya haraka baada ya kuapishwa siku ya leo Januari 20, wafanye mazungumzo ya simu na rais huyo wa Urusi Bwana Putin, wapange ni lini watakutana kwa ajili ya kutatua mzozo wa Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News kupitia hapa hapa, tutakuwa tukikujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.